Haya ni mafunzo yetu ya kwanza kabisa tunayoyaanza kama Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi, na kwa kweli nimefurahishwa sana kuona jinsi ambavyo benki na makampuni ya simu wanapokuwa pamoja nasi na kuona jinsi ambavyo tunatakiwa kufanya kazi kwa pamoja. Hili ni jambo kubwa sana katika nchi yetu na vile vile linatusaidia sana katika kuona kwamba compliance iko kwa hali ya juu sana. Na mimi kwa kweli ninafarijika sana kuona jinsi ambavyo mmelipokea hili jambo kwa ukubwa huo. Ikizingatiwa Tanzania iko katika jitihada za kuimarisha uchumi wa kidigitali, kundi hili ni muhimu sana katika kujenga na kuimarisha uchumi wetu kwa kuhakikisha kuwa faragha na taarifa binafsi zinalindwa kwa mujibu wa sheria yetu ya ulinzi wa taarifa binafsi, sheria namba 11 ya mwaka 2022, pamoja na kanuni zake mbili, kanuni za usajili na zile za kushughulikia malalamiko ya ukiukwaji wa sheria. Mheshimiwa mgeni rasmi, dunia yetu leo inaendeshwa na taarifa mbalimbali, huku taarifa binafsi zikiwa ni nyenzo muhimu katika biashara ya mwingiliano miongoni mwa watu na maendeleo ya haraka ya kidigitali yanayoonyesha umuhimu mkubwa wa kulinda taarifa binafsi na kuzuia upatikanaji usiokubalika na matumizi mabaya ya uvunjwaji wa taarifa binafsi. Kimsingi ni kwamba taarifa binafsi zinamaanisha utu wetu, na tunapokuwa tunaenda katika mazingira haya tunayoendelea nayo ya uchumi wa kidigitali, kwamba taarifa binafsi ndio zinazoonyesha kwamba tunalinda utu wetu, na tunapokuwa tunalinda utu wetu ni wote tu thamini, tusione kwamba tunapoingia kwenye uchumi wa kidigitali basi taarifa binafsi zikavunjwa. Mheshimiwa mgeni rasmi na ndugu washiriki wa mafunzo, mafunzo haya ni muhimu sana katika kushughulikia masuala maalum ambayo ni muhimu katika ujenzi wa taarifa binafsi. Katika dhana nzima ya ulinzi wa taarifa binafsi, maeneo muhimu ya kuzingatia ni kuhakikisha idhini kutoka kwa wahusika wa taarifa binafsi zinazingatiwa ili kutekeleza na kupunguza matumizi yasiyo sahihi ya taarifa binafsi, kwa kuzingatia umuhimu wa kukusanya taarifa muhimu pekee, kusimamia kikomo na madhumuni ya matumizi ya taarifa hizo ili kutumia taarifa binafsi kwa malengo maalum yaliyokusudiwa. Hii ni pamoja na kutekeleza hatua imara za usalama wa taarifa binafsi ili kulinda taarifa hizo dhidi ya vitisho vya usalama mtandao na kushughulikia uhamisho wa taarifa kuvuka mipaka huku tukizingatia sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi namba 11 ya 2022 pamoja na kanuni zake, bila kusahau kutekeleza viwango vya kimataifa vya ulinzi wa taarifa binafsi. Tuna jukumu gumu sana katika swala zima la taarifa kuvuka mipaka, lakini kwa ushirikiano wetu ni muhimu sana tukazingatia kwamba taarifa hizi zinapokuwa zinavuka mipaka basi zizingatie huo ulinzi wa taarifa binafsi, lakini vile vile tuhakikishe kwamba zile platform ambazo tunazitumia kwa ajili ya kufanya hivyo tufanye tukiwa tunazingatia jambo hili pia. Ni jambo la muhimu sana kuhakikisha kwamba tunaendelea kulinda taarifa binafsi, lakini vile vile tunajua kwamba kuna gharama kubwa sana pale inapotokea kwamba mngetakiwa kutengeneza database kwenye nchi tofauti tofauti, lakini tuna mashirikiano mbalimbali ya sisi na nchi nyingine kwa ajili ya kuhakikisha kwamba biashara inaendelea kukua, lakini tukiwa tunazingatia ulinzi wa taarifa binafsi. Tuko na mkurugenzi Mashaka hapa, atakuja kuelezea habari kubwa sana kuhusiana na mifumo kusomana. Na akiwa anaongelea mifumo kusomana, lengo letu kubwa sana ni kuhakikisha bado tunatengeneza mazingira ambayo yanatusaidia kuhakikisha kwamba biashara inafanyika katika mazingira yaliyokusudiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi na ndugu washiriki wa mafunzo, Mchango wa maofisa wa ulinzi wa taarifa binafsi walioko hapa katika kusimamia kanuni hizi na kuzitafasiri katika mikakati inayoweza kutumika ndani ya taasisi zao haiwezi kupuuzwa. Ujuzi wao, uaminifu na umakini utakuwa muhimu katika kuimarisha utamaduni wa ulinzi wa taarifa binafsi za wateja wao ambao utaleta mafanikio makubwa kwa nchi yetu na kuleta imani na ujasiri miongoni mwa watumiaji wa huduma za makampuni haya na wadau kwa ujumla. Nawapongeza wote kwa kuitikia mwito wa kushiriki mafunzo haya na kuchukua kwa umuhimu jukumu hili muhimu ili kukabiliana na changamoto zinazokuja na kulinda taarifa binafsi katika enzi hii ya kidigitali. Maarifa na stadi mtakazopata wakati wa mafunzo haya sio tu zitaboresha uwezo wenu wa kitaaluma, bali pia zitaleta mchango kwa lengo kubwa la kuhakikisha faragha na usalama wa taarifa binafsi za wateja wenu zinalindwa dhidi ya matumizi yasiyokusudiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kutoa kwa mara nyingine shukrani zangu za dhati kwa TBA na TAMNOA na washiriki wote walioko hapa, wakufunzi wote waliohusika katika kufanya mafunzo haya kufanyika kwa ufanisi. Tuanze safari hii kuelekea mazingira salama na yenye maadili ya ulinzi wa taarifa binafsi, ambapo faragha inaheshimiwa na taarifa binafsi zinasimamiwa na kulindwa kwa uangalifu wa umakini wa hali ya juu. Kama nilivyosema, ni kwamba taarifa binafsi ndio utu wetu, ni haki za binadamu, na faragha iwe ni priority yetu katika tunapoenda katika uchumi huu wa kidigitali. Asanteni sana, nawatakia nyote mafunzo mema